Imam Khomeini katika jambo alilolifanya la ajabu katika karne ya 20 ni kurudisha ule utawala na uongozi wa wanafalsafa, watu wenye kumjua Mungu, watu wenye busara ndio waongoze serikali. Hii inaitwa wilayatul faqih. Kuwaeleza wanyonge, nyie wanyonge duniani, eleweni ya kwamba mna wazimu gani? Hivi mtu ambaye ana tamaa ya dunia, anataka kujilimbikizia mali, watu wana mitazamo kama ya Machiavelli, kwa njia zozote wanataka wasimamishe utawala wao. Watu wa sampuli hii, hivi hawa watu wanaweza kweli wakasimamisha kitu kinachoitwa serikali ya watu? Mna wazimu gani? Mtu pekee, of course, kama unavyoona Aristotle na wanafalsafa wengine wanakubaliana kwamba these are people who were inspired. Unafahamu kwamba ili mamlaka ya Mungu isimame kifalsafa ni yule mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya nafsi yake. Kwamba anatakiwa mtu huyu awe ameisafisha nafsi yake, hana hamu na haitaki dunia, bali nafsi yake na kila fikra zake ni kuwakomboa watu na unyonge. Huyu ndio mtu, huyu ndio anatakiwa kuwa kiongozi, sio mtawala, kiongozi awaongoze watu. Nyinyi mna wazimu gani? Mnatarajia watu, these intellectuals, these people who are westernized, all of these people, mnatarajia kwamba hawa watakuja watawaletea mafanikio na maendeleo, kwamba mtakuja mtaondoka ndani ya udhalili huu? Haiwezekani. Lazima pawepo mfumo ambao ni mfumo ule wa kimungu, divine system. Ndio akazungumzia Islamic politics, divine politics, asiasa rahmania, siasa ya rahma, siasa ya kutoa neema za Mungu kwa waja wa Mungu, na sio siasa shaitania, siasa ya kishetani, siasa ya kiidolatry. Unataka wewe uwe ni bwana mkubwa na watawale watu.